Na make sure Raila Odinga amepata kiti ya AU. Uzuri wamejisanya na kitu inaniuma sana. Zile mbuzi ya Uhuru ambayo Gachagua aliiba ndiye anapea Martha Karua, ambayo ni mtu ambaye tulijua ni mtu muungwana, hawezi chukua kitu ya uizi. Unachukua mbuzi ya mtu alafu unapea mtu muungwana ambayo hata hajaiba mtu kitu ya mtu. My friend, si mbuzi kwanza rudishie mwenyewe. Wacha kupeana mbuzi kwa watu kina Martha Karua. Chukua mbuzi rudishe kwa wenyewe. Na mimi nataka kusema na si Kalonzo eti yako hapa ni mjinga anapima nyinyi. Na mimi nakwambia Gachagua, wewe wabunge wengi wanataka kukutumia especially hapa Nairobi ya kukupandisha gazi, kuchukua kura ya Wakikuyu kupata, lakini wewe wanajua after wakishashinda maviti zote juu wewe utatafuta hata kiti ya women rep chaguliwa, watakuja kukupiga wewe mwenyewe. Na mimi nasema kama niyo kikundi nimeona saa hii, eti nyinyi mnangoja Ruto 2027. Salale, President Ruto hakuna watu pale. Mimi nilikuwa nafikiri ni earthquake. Kumbe ni wakora wengine hata walienda kama hawajakunywa chai, wamechoka kwa mkutano, wako na njaa. Unaona, eti wanapanga, eti juzi niliona eti Kioni akipangia Matiang'i. Mimi nauliza Kalonzo, kwa nini unakubali Uhuru Kenyatta kumanage? Uhuru Kenyatta alimanage Raila Odinga mpaka dakika mwisho. Wewe pia unataka kumanage na jamii ya Kamba community. Anaenda tena kuchokora Matiang'i eti Matiang'i kuwe president, eti wewe sasa bado ukupangie uniniwe. My friend, wa Kenya sio wajinga. Najua hata Matiang'i wanaletwa tu, lakini game yao kubwa ni wakuja wasimamishe watu wao. Watakuja kusema ya kwamba Kalonzo atakwambia huna pesa, wataambia Matiang'i hana pesa, wataambia watu wengine hawana pesa, mtaambia msupport mtu kutoka Central Kenya. Na tunawangoja hadi Nairobi.